Sasa bora hata uvoniwahi, maana nilikuwa natoka mida sio mirefu.
Mm. Yaani nimeshangaa leo ukiniita ofisini kwako.
Nilikuwa na maongezi lakini sio marefu.
Mm.
Mimi kuna kitu nimefikiria kwenye lile duka langu la Sinza,
Mm.
nataka wafanyakazi wa pale niwatoe. Nimefungua branch nyingine Kigamboni kwa wale wa pale, kwa sababu ni wazoefu na ile ofisi ishaanza kufanya kazi.
Mm.
Kwao nimefungua Zama Shoes Kigamboni. Kwa maana hiyo pale itabidi ukae wewe kwa kipindi hichi ambacho unasubiria kazi.
Mm. Mm.
Nikaona bora ukae wewe kuliko kuweka watu wengine tofauti ambaye siwajui, na ile ofisi ni ina movement, watu wanaenda mara kwa mara, ni wanaifahamu mitandaoni kote.
Mm. Mm.
Kwa nikaona si vyema kumweka mtu mgeni ambaye simfahamu, na wewe ndugu yangu upo unasikilizia kazi, nikaona bora wewe ukae pale mpaka ambapo mambo yako watakapokaa sawa.
Mm. Mi nasema dada, mi sitokuangusha sababu mi nimesomea manager, kulisimamia duka lako nitalisimamia vizuri. Huyo mtu ambaye utamweka dukani pale nitammonita vizuri, mahesabu yataenda vizuri kabisa. Yaani nakuhakikishia duka litafanya vizuri, yaani usio na wasiwasi kabisa dada yangu. Umeona, usio na wasiwasi, nitafuatilia, nitakuwa na mbana sana. Kama ya mwezi analeta ripoti ya mwezi, ripoti ya mwaka nitapata ripoti ya mwaka, ripoti ya wiki nitapata ripoti ya wiki, nitakuwa nakupa.
Mimi ninachokitaka wewe ndo uwe pale dukani, kwamba sina mtu, wewe uwe pale pale dukani, ukae pale dukani.
Yaani mimi ndo niuze viatu?
Sasa kuna shida gani?
Ih, dada, dada, mimi nimesoma, umeshasahau hiyo sasa?
Kwani mimi sijui kama wewe umesoma au umeona mimi naongea na mtu tofauti? Ah, labda unahisi mimi nimechanganyikiwa ninavyoongea na wewe, au mimi wewe sikujui kama ni mdogo wangu. Si nimekupigia simu mwenyewe.
Dada, wewe ni shahidi, umeona kabisa mimi nimesoma kwenye mahafali, umekuja cheti nimekuonyesha kabisa level niliyopata mimi, kiasi cha kulipwa mimi hela ni wewe dada unataka kunilipa mimi. Mimi natakiwa nikae kwenye ofisi kubwa, viwandani huko, taasisi za serikali, naweza kusimamia hizo kazi. Umeona? Kwa sababu mimi ndiye ningesema dada unilipe hela ya chini utanilipa milioni 2 dada yangu. Umeona? Hapo nimekuonea huruma. Sababu mimi sehemu nyingine natakiwa hela ndogo ambayo nataka kulipwa 3,700,000 ndio mshahara wa mwezi natakiwa mimi nilipwe kwa elimu ambayo nilipata mimi dada. Mimi nikae tena dukani hapa na kumsubiria mtu nimuuzie sneaker zile. Eh, hizi ndaa shilingi ngapi? 30,000, nipunguzie kidogo basi 28,000. Nikae dukani pale mimi. Kweli dada?
Kwa ile kukaa kwenye kazi za watu sawa. Kwa kule utakuwa uongei na watu, uongei na wateja, huongei na wafanyabiashara, huongei na watu wote. Wewe utakuwa tu unakaa ofisini, unachezea kompyuta, unaingiziwa hela.
Ah,
Utakuwa uongei na mtu yoyote.
ni sawa lakini zile taasisi ni kubwa dada. Kuna watu wakubwa pale, eh? Tofauti mimi dukani, dukani nakutana na nani? Zaidi vikapo tu vinakuja pale kununua visando, vitoto vya 2,000 vinakuja kununua sando kwa kina nani anakuja pale?
Shida iko wapi?
Shida watu nakutana nao sio sahihi. Umeona? Alafu na mimi nina elimu kubwa. Haya, siku nimeamka nimeamua mwenyewe kuongea Kiingereza, wateja wao watanunua kweli? Hata lugha hawajui.
Mimi nimekukumbuka wewe kwa sababu nimeona ujishikize mpaka pale hiyo kazi unaotaka upate, lakini hata sikuelewi, au umechanganyikiwa au si kitu gani kinakupeleka mbio.
Ah,
Mi yani hata sielewi kwa kweli.
dada, mimi naona unaidharau elimu yangu. Hicho ndio ninachokifanya. Unaidharau mimi elimu yangu dada. Dada, wewe shahidi, mimi nimesoma, nimekesha usiku mimi kupata haya matokeo. Sio kila mtu anaweza akapata hii elimu dada.
Mm.
Leo wewe familia yangu baada ya kunitetea mimi, wewe ndio unakuwa wa kwanza kunidhalilisha na kunidharau mimi. Maana hapa ni kunidharau. Eh? Haya, hamna. Tuongelee tu yote. Amekuja mtu ambaye nimesoma naye anakuta mimi nauza ndala pale. Ndala za 15,000, 30,000, 40,000, 50,000. Anajisikiaje? Sina kutangazwa mimi huko. Kwamba yule jamaa sasa hivi anakaa kwenye kiduka anauza ndala. Na mimi chuo nilikuwa na matambo kweli kweli. Nilikuwa mtu mkubwa. Sinadhalilika mimi tena. Kwa dada, kama umepata kazi nitafutie kazi taasisi za serikali nikafanye kazi.
Usifikirie maisha ni rahisi kama wewe unavyoona. Usifikirie maisha ni rahisi kama wewe unavyotaka, au usifikirie maisha ni rahisi kama ni mchezo wa kuigiza. Maisha ni magumu, maisha ni mapambano. Usione nimekaa kwenye kiti hapa kwa niona mimi nina raha, haiko hivyo ambavyo wewe unaona, ila mi nakuombea Mungu Uyapate hayo maisha unayoyataka, alafu utaona.
Amin, amin.
Au ukawaulize hao watu wamefika hivyo kirahisi ambavyo wewe unaona, au mimi hapa nimefika kirahisi, au unaona kwa sababu dada yuko ofisini na mimi nataka kuwa ofisini. Maisha yako hivyo, utafika pale ambapo unapopataka. Lakini kwa sasa hivi fanya hivyo ambavyo mimi nakwambia.
Dada, unashindwa kutofautisha vitu. Ni kweli mimi nimekuona umepambana, umeanzia chini, nimeona kwa macho yangu mpaka napata mafanikio hayo. Leo nataka kufungua duka lingine, nimeona umepambana kweli. Lakini vitu viwili tofauti dada. Mimi nina elimu tayari, kuna level za chini huku nishaziacha dada. Natakiwa kuna nafasi nianzie. Hizi ofisi zinazojengwa kila siku watakaa kina nani? Kama sisi ambao tumesoma tusikae huko, tukae tena huku chini. Na huku chini tunaadhibia watu riziki ambao hawajasoma. Sisi tukae kwenye maofisi hayo wanaojengwa kila siku dada. Ile tofauti ambayo dada unaisahau kila siku.
Maisha yako hivi, aliye juu mngoje chini. Sio kama unaelewa. Pale alipo mtu lazima atoke mtu ili aingie mtu. Wakati wewe unasubiri atoke mtu ili uingie wewe, unajua utaingia wewe au ataingia mwingine, kwa sababu zile nafasi zipo, labda wengine mpaka wastafu, wengine mpaka watolewe, mwingine anafanyiwa figisu figisu atoke aingie mtu ambao wao wanamhitaji.
Sawa.
Sasa mpaka usubiri hizo prosesi zote, wakati wao unakuwa unafanya kazi gani? Wakati unasubiri prosesi zote hii mtu aachishwe kazi ili uingie wewe. Hizo taasisi za kiserikali sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Yaani haiko hivyo kama mimi nataka niingie pale, mimi nataka niingie pale. Sisi tuna ndugu yetu ambaye anafanya kazi serikalini, ambaye itakuwa rahisi kwetu sisi wewe ukaingia pale ukaanza kufanya kazi from nowhere.
TRA.
Elimu sawa, ukaingia tu ukaanza kufanya kazi. Ofisi zina mambo mengi, kila ofisi zina watu wake. Bunge lenyewe lina wazee wa bunge, wewe uogopi? Wewe unataka tu uingie maofisini ufanye kazi kwenye kazi za watu.
Standard yangu mimi na elimu yangu. Umeona? Nifanye pale nikae, nimependeza, ofisi nzuri kubwa, lugha inaongeleka, nakutana na watu wakubwa. Ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa nafikiria na nikavipata hivyo vitu. Na ndio maana kama nikasoma kwa bidii ili nipate hayo maisha, na Mungu amenisaidia nipate matokeo mazuri. Kwa nini sipate? Kwa nini sipate sasa?
Yaani unavyoongea ndo una imagine yale maisha, unaongea unatabasamu. Nimekaa pale, mimi ni msafi, nimekaa pale. Maisha hayaji kwa kufikiria, maisha yanakuja kwa kupambana. Sivyo ambavyo unafikiria yatakuwa hivyo hivyo. Hakuna aliyetegemea maisha yake yatakuwa hivyo kama alivyopanga na alivyopenda. Ni wachache sana. Wengine hakutegemea kwenye maisha yake kama yeye atakuja kufaulu au atakuja kuishi maisha mazuri. Ni Mungu ndo anaweza kuyapanga hayo, lakini si binadamu. Ndio maana sisi wakati wa kufa wetu sisi hatujui lini tunakufa. Unasikia tu ghafla fulani kafa, fulani kafa. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kile kitu ambacho kiko mbele yako kwa sasa na kwa muda huu, ili hicho kitu ambacho unakitaka wewe kitakuja ndani ya maisha yako. Mbona hili neno hutaki kulielewa? Ungelielewa hili neno usingeteseka na usingepata tabu. Wewe wakukataa shughuli ya kufanya, wewe wakukataa kazi ambayo mimi nakutuma mimi dada yako.
Maisha sio hivyo.
Ningekwambia wewe unanipelekea watoto wangu shule, si ungeona mimi nimekudharau?
Sawa dada. Tuweke hivi. Mimi hapa nitafanya hiyo kazi lakini nitaisimamia kama wewe. Mimi nataka nikae kama unavyofanya wewe. Unakaa hivi unaangalia angalia kwenye kompyuta, unauliza mfanyakazi wako, unaondoka. Hiyo mimi nafanya. Lakini sio mimi nikae dukani dada. Ah, hiyo mimi siwezi kufanya. Mimi kama nikaa kwenye kiti hicho sawa, mimi nitafanya. Nanipa hata milioni basi.
Sasa okay. Ni nzuri nayo pia. Sawa.
Kwa hiyo nitafanya hivyo.
Kwa kuwa wewe umekuwa na ni mtu mzima, una akili timamu,
Yeah, mimi siwezi kuangusha dada.
hauhitaji kufanya kazi ambayo mimi nakuagiza, na ni kazi ya nyumbani, na sio kazi ya kudhalilika, sio kazi ya kujidhalilisha. Unajihisi kwamba unadhalilika wakati hudhaliliki. Unaweza ukatafuta kodi na ukahama ukaendelea na maisha yako au unayotaka,
Sasa unaona dada anafanya hivi. Sasa dada mimi kuniambia mimi hivyo. Wewe kunifukuza mimi kwako ndio hivyo unataka kunifanyia, si ndio?
na kufundisha maisha, labda ukatafuta ukapambane.
Sasa kumficha maisha mtu kumuingiza kwenye matatizo na kumficha maisha hivyo. Niende mtaani mimi nikafanya nini sasa?
Kwa nini hutaki kufanya kazi?
Ah.
Mimi sijakataa kufanya kazi dada, lakini naambia dada, angalia kazi ambayo unanipa, je, inaendana na mimi?
Sasa ikiwa sasa nakupa hiyo milioni 2, wewe kwangu unafanya nini?